Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Sasa pale bwana, katika EP ya Diamond kuna ngoma mbili zina utata. Tuanze na Loyo. Loyo inasemekana kwamba ile ngoma inaendana sana na ngoma ya Wizkid ambayo amefanya na Tems.
Kila kitu duniani kinafanana. Hata mimi mwenyewe huwa naambiwa nafanana sana na Wizkid nikiwa kofia zangu. Kwa hiyo no doubt bro. Swala fanana hili. No doubt.
Ngoma
Ne-Yo alipokuja Ne-Yo hapa tukawa naye hapa na Diamond hadi Mwanza Ne-Yo. Tukaambiwa mimi na Ne-Yo tunafanana naye Ne-Yo. Tulipokuwa Mwanza. My friend. Kwa hiyo swala kufanana hili lipo duniani lazima. Duniani wawili wawili.
Kuna ngoma ya pili pia.
No doubt bro.
Sawa sawa, kuna ngoma ya pili. Kwanza kabisa hongereni kwanza kwa EP kali.
Yeah, one love sana, one love sana.
Sawa sawa. Na ngoma ya pili bwana ambayo watu wanaleta ng'ong'o huko mtaani ni ngoma ya Nawaza. Mule ndani bwana kataja watu wengi sana. Kwanza kabisa amemtaja Wema, kamtaja Alikiba, pia vile vile kagusa kuna sema akasema kwamba mwanao uliyemlea anaweza akakuombea kilema. Hapa watu wametafsiri kama vile ni dongo kwa Harmonize. Hii swala unalizungumziaje?
Hapana, hapana, hapana. Yeye anawaza. Anawaza kwa umati wote. Anawaza kwako na kwangu. Anawaza kwa yule na yule. Anawaza kuwafungua watu masikio. Ila anawaza akiwepo inakuwaje? Akiwa yupo itakuwaje? Anawaza bila mimi kweli ISSA AZAM kwa pira. Anawaza bila ya Wasafi au kweli wangekuwepo. Anawaza je, akifa Wasafi itakuwepo? Anawaza tu. Yaani yeye anawaza tu. Kwa hiyo anawaza kuamsha watu. Anawaza tu. Hana nia mbaya, ni kuwaza tu. Lakini je, yeye atakufa binadamu? Itakuwaje? Anawaza.
Na ungetupa labda sababu, wewe ni mtu wa karibu sana na Wasafi, ukiwa kama ISSA AZAM mwenyewe, hebu tupe za chini chini, kwa nini EP imekuwa na ngoma nyingi mno? Kuna ngoma kama 10 mule ndani.
Diamond shughuli yake ni muziki. Ana kipaji sana kikubwa cha kuimba. Store ana nyimbo nyingi. Sasa kama Store ana nyimbo nyingi, EP ya nyimbo 4 3, muda unaenda bana. Acha EP ya nyimbo 10. Hapo ataachia albamu ya nyimbo 30 au 40. Ana nyimbo nyingi Diamond. Diamond ana ngoma wewe nikwambie wewe unaweza kukalia hapa. Ana ngoma video, ngoma video, ngoma video. Hata moja hamna, mle hamna hata moja. Hatari bro. Tukae tuombe uzima na furaha. Kila mtu ashinde mechi zake. Kuwa Wasafi ni system, ni furaha. Kwa sisi wenyewe tunasikia raha kuwa Wasafi. Kwa hiyo moja ya furaha yetu sisi kuwa Wasafi ni kupata burudani. Mimi na wewe Mtanzania. Kwa hiyo dua yako, furaha yako, weka bando. Weka bando muda wote ufurahie. Diamond aliahidi, akaahidi nitakuwa na Rolls Royce. Kuna Rolls Royce. Akaahidi nitakuwa na Rolls Royce. Akaahidi Diamond akaahidi nitakuwa na hoteli, ana hoteli. Anafungua ukumbi wake wa starehe soon. Mambo ndio kama hayo. No doubt bro. Diamond mtu mwingine bana bro.
Je, ISSA AZAM, kwa huu moto wa EP ya Diamond Platnumz, je, upande wa pili tunaona pia kumeachiwa ngoma. Je, unaweza kazimwa hii ngoma ya BAHRESA, inaweza ikazima moto wa EP ya Diamond Platnumz? Zungumza kitu hapo.
BAHRESA anauza ice cream. BAHRESA ni mzee wangu. BAHRESA ni mtu wa dini. BAHRESA avae hereni wala hana tattoo. BAHRESA ni mtu ambaye hakubali mziki hata asilimia 1. Kwa msanii BAHRESA ana timu ya mpira iko Chamazi, na BAHRESA anaishi Zanzibar, na BAHRESA hajawahi kuongelea swala la muziki.
Ndio kuna mwanamuziki ambaye sasa hivi anajiita BAHRESA na leo kaachia hiyo ngoma yake audio.
Mimi huyo simjui huyo. Sijawahi kumjua wala simfahamu.
Sasa tuachane na hiyo. Ukiangalia siku chache zimepita, mwanamuziki Diamond Platnumz aliachia ngoma yake ya Gidigidi, na leo hii kama jana na leo ameachia EP yake Gidigidi, hatujaona imefika sehemu nzuri.
Ujaona wewe sasa. Labda una bando, sio ile bando ngoma imeenda na iko sawa kabisa. Na watu wanafurahi, watu wana enjoy. Labda wewe una bando, tia bando, angalia ngoma. Iko mbali sana ngoma. Na iko vizuri sana.
Kwa mashabiki wa Wasafi wategemea album lini? Maana hii ngoma, hii EP na track takriban 10.
Wakae mkao kula. Diamond mziki ni shughuli yake. Diamond mziki ni kazi yake. Diamond ataachia ngoma kila siku. Kila siku. No doubt bro. No doubt.
Ni kazi, ni ngoma juu ya ngoma. Ngoma juu ya ngoma tu.
Vipi kuhusiana na ndugu yenu mpya ambaye mmempata H Baba, unamzungumziaje?
Ah?
Ndugu yenu H Baba anataka mpaka kumuoa Zuchu na vitu vingine kama hivyo.
Hatuzungumzie mtu hapa. Hatuzungumzie mtu hapa, tunazungumzia first of all mambo ya albamu lini inatoka, mambo ya EP ndio tutazungumzia hapa. Ukizungumzia watu hao utawapa kiki. Nazungumzia mtu hata ana simu kama yangu ana. Hii 13. Kweli bro. Pira ana. Simu yangu bro hii hapa. Gari yangu iko pale. Umeona? Smart key. Nikiwa hapo gari yako inawasha. Bro, wewe gari yako unawasha na funguo. Mimi gari yangu nawasha na smart key bro. Smart key nawasha gari yangu. Kwa hiyo lazima uelewe kama mimi sio mtu hapa tena bro. Na sio mimi, ni Allah. So Allah Platnumz, Simba Diamond kaniona. Kwa ndugu yangu, simu yangu ni funguo yangu, simu yangu ni smart key. Ndio habari ya mjini. Kwa hiyo kuwa na mambo kama haya ni kuwa safi, ni system. System bro.
Naam, unazungumziaje mahusiano ya Diamond na Zuchu?
Hakuna mahusiano. Hamna mahusiano. Pale ni mtu na bosi wake. Za ndani kabisa mtu na bosi wake. Au wafanya kazi.
Issa, upo karibu sana na Diamond Platnumz, lakini wewe kama Issa muda mwingi unamfahamu Diamond vizuri. Unapokuwa unaona mwanamuziki Diamond Platnumz anasema vibaya na anakosolewa mitandaoni kuhusu nyimbo zake, unapata picha gani bwana Issa?
Ukiwa unamkosoa Diamond mbele yangu, na uwezo wa kukupiga makofi na kupiga makofi, na uwezo wa kufunga na kufunga. Yaani usije ukamkosoa Diamond mbele yangu na nguvu ya kufanya yoyote. Sheria ipo, fedha zipo, nguvu ninazo, nitakuzingua. Ukija kwangu ukisema Diamond uwe na ushahidi, ndio tutaongea vizuri. Ukiongea na mimi na kuhusu Diamond kwa chuki zako tu, ninakuzingua. Kuna mtu nilikuwa na mahusiano naye, nilimuacha sababu alikuwa tu ampendi Diamond, nikaachana naye, nikampiga chini.
Mwanadada huyo.
Mapema tu. Mapema tu. Nikirusi atakuwa huyo. Kama una mpenzi wako hamko sawa kuna furaha, achana naye. Pesa huna basi hata furaha bro. Pesa hauna hata furaha, hata mbwembwe.
Tuliona mwaka 2019 mwanamuziki Diamond Platnumz alisema kwamba anahisi kufa kufa. Issa Azam ulimwaga macho.
Bonge la EP, ngoma kali, ngoma zina utulivu. Kila mtu anaipenda ngoma kutokana na upeo wake wa akili. Kila mtu ngoma inamgusi kutokana na alivyo. Kila mtu anafurahia ngoma kutokana na anavyosikia ngoma. Mimi nimefurahi sana kuwa mmoja wa kijana mwadilifu Tanzania ambaye ninayojitambua na kushabikia Diamond Platnumz, na hata uvaaji wangu unauona huo.
Mambo bwana mtazamaji, ni kwamba kama mnavyoona huyo ni Issa Azam. Ukiangalia kifuani hapa kuna picha ya mwanamuziki Diamond Platnumz na anaonekana kabisa shangwe ni kubwa kweli kweli kwenye hii usiku huu wa EP ya mwanamuziki Diamond Platnumz.
Mimi sio mtu sana wa usiku, sio mtu sana wa usiku, na wengi mnajua kuniona hapa usiku ni aghalabu sana. Ni mfanyabiashara, mfanyakazi wa kampuni ya Tosh Cargo. Kwa hiyo kuja sehemu kama hizi usiku ni kazi kwangu. Naamkia kazini kwa heshima, ustaarabu, heshima, ustaarabu wa tajiri yangu, bosi wangu. Nimekuja hapa kwa heshima yake. Nimekuja hapa kwa sababu naheshimu sana uwepo wake, naheshimu sana EP yake. Ndio EP ya kwanza ambayo ina nyimbo nyingi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kufika hapa, nafurahi sana. Kwa hiyo na nyinyi nawashukuru sana. Ngoma kali, EP kali, mji umepoa. Hakuna kupeana tena kiki. Haongelewi mtu hapa. Asemwe mtu hapa. Kila mtu ashinde mechi zake. Kuwa wasafi ni system bro. Yaani kuwa wasafi ni system. Ukifika pale mlangoni unavishwa hivi ukiwa wasafi. Ni system tayari. Sio mimi hapa fulani ah. Kuwa wasafi ni system. Kwa hiyo niko ndani ya system ya Wasafi. Muonekano wangu, kazi zangu, mishahara yangu, maisha yangu ni ya system ya Wasafi. Usiombe Wasafi system yao wakupangua, utajuta.
Bwana, nimepita pita kwenye mitandao nimeona comment zimekuwa nyingi sana kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz alitangaza kutoa EP kitambo sana, lakini EP imetoka sasa, lakini imekuwa kama ni nyepesi sana, haina nguvu kama alivyotumia kwenye promo yake.
Ndio maana nakwambia EP ni kali sana. Kuna nyimbo za watu ambao hawana visa, watu ambao hawana passport, nyimbo zao zipo 4 kama 5 za hapa hapa. Alafu kuna ngoma zingine ni za duniani. Kama wewe, mimi ngoma yangu najua ni ngoma gani? Wanda, Wanda. Ile Wanda ni ngoma ambayo kwa sababu tusha kusafiri, ambayo kukaa nje, ndio ngoma yetu sisi ni Wanda. Kwa ambaye hajawahi kusafiri, utasikia hapa ngoma ya Zuchu na Diamond, ngoma ya Diamond na Mbosso, Nawaza. Watu hapo wanapenda ngoma hizo, ila kwa sisi hapa Wanda, Wanda tunapenda hivyo. Yeah, kwa hiyo ni moja ya furaha na burudani, lakini huwezi kumzuia mtu kusema, acha aseme. Ila nadhani akiwa nyumbani kwake atacheza.
Kwa hiyo kumbe kuna watu ambao wengine wanamsema Diamond Platnumz lakini wakiwa majumbani mwao
Wengi sana wanangu nawajua, wengi sana. Leo nilikuwa Kariakoo pale, baadhi ya watu unawajua hawampendi Simba, lakini nilivyo play zile ngoma pale, ngoma ya Mbosso na Diamond, wali katika kabisa, basi basi basi. Bana, hii balaa.
wanaosema kwamba Mondi kaishiwa hivi. Issa Azam, hebu tufafanulie kidogo hivi, ni kwamba kweli Mondi nguvu imepungua kweli kwenye game ya muziki?
Mondi hawezi kuishiwa, labda Allah atake, sio kwa binadamu. Kuna kakundi kadogo kanaunda maneno maneno. Kwa hiyo sisi bana hatuwafuati hao watu. Platinum ni Platinum tu, Simba ni Simba tu. Ndio msanii ambaye ametumia nguvu nyingi kuwa brand wasanii na wametoka. Yeah. Kwa hiyo no doubt. No doubt bro. Tunapenda sana nyimbo ya Zuchu na Diamond, Mbosso na Diamond, Nawaza. Mimi nawaza imeniliza, nawaza imeniliza. Jana usiku nilikuwa nyumbani nasikia nawaza nimelia. Sababu ameongea maneno ambayo mimi ananigusa. Je, Simba akifa sisi tutakwenda wapi? Tutahaha. Tutaaibika mjini hapa, tutaadhirika.
Simba kifa,
Simba akiwa hayupo tutaadhirika.
Watu wanadai
Isa njoo. Mafuta hayo hapo 50,000. Isa njoo. Kodi milioni 3 hiyo hapo. Isa vipi? Nyumbani sawa, shule tayari ushalipa ada. Akifa Diamond sisi tutaadhirika. Tutahaha. Allah mweke Diamond bwana.
asife leo Simba.
Asifi leo wala kesho. Tutufe sisi kwanza, atuzike. Ving'ora tu. Msiba Issa Azam. Oh, Simba anakuja hapo.
Wewe bora ufe wewe, ufe wewe
Sisi kwanza. Yani kama Diamond yuko hapa. Lisa zile grrrr, sisi tufe kwanza sisi. Tukae pale mbele pale.
kwenye jeneza.
Tuanze kufa sisi kwanza ndo aanze apate yeye. Kwa mtu yote Diamond anamzuru kwanza tufanye sisi kwanza. Ama ni juisi maji kwanza nionje mimi kwanza ndo nionje ndo apate tajiri.
Watu wanadai kwamba moja kati ya sababu ambazo zimefanya ngoma itrend ya Nawaza ni kutajwa kwa mastaa wengi sana mule ndani. Hili swala unalizungumziaje Issa?
Sio kweli. Diamond anaimba. Diamond anaimba. Anaimba Diamond bro. Utaka kujua Diamond anaimba, kaa nyumbani kwenu afu play kizaizai. Kama mama yako hajacheza, njoo hapa au baba yako. Kweli mapenzi yanauma, yanaumiza. Oh, kizaizai. Hadi ukiwa mkongo unacheza. Hebu naimba wewe. Hujatulia vizuri ka play tarejea. Ukikaa vizuri nina ka play Mbagala. Anaimba wakati huo, anaimba Diamond wakati huo hana. So sasa hivi anaimba tena. Anaimba, ana mawazo. Studio, gym, swimming pool, chakula. Ana enjoy muda wote, anafurahi. Kwa hiyo ukija hapa kuongelea swala la Diamond, no doubt bro, unaongea na tajiri Platinum. Anafanya mambo yake anataka yeye. Kwamba naimba hapa, naimba hapa, naimba hapa. Yaani haiti usanii.
Inasemekana kwamba Diamond kama vile anapendelea sana Zuchu na Mbosso. Hatujaona akifanya collab na hata katika EP yake pia amefanya kazi na hao hao wawili. Unalizungumziaje hili swala?
Hakuna kupendelea. Diamond anaangalia muda gani, kwa wakati gani afanye na nani. Basi.
Na Rayvanny pia amechelewa sana kusupport EP ya 4.
Rayvanny ni CEO wa Next Level. Iko busy na Next Level na kazi zake na show zake, afanye kazi zake. Sisi pale kusupport ni sisi hapa mashabiki, sio wenyewe wasanii. Wasanii wa kazi zao. Lavalava ana kazi zake, kwa busy na kazi zake anaandika. Kwendalini ana shughuli zake anafanya, anaandika. Mbosso ana shughuli zake. Zuchu ana shughuli zake na Rayvanny ana shughuli zake. Kwa hiyo wale watu wako busy pale na kazi zao. Kwa hiyo ukisema fulani manager post, huo ni uongo. Hata birthday. Mimi mwanangu sana fulani lakini anipost. Yuko busy, huwezi kumlaumu. Huwezi kumlaumu. No doubt bro. Yaani mtu akiwa busy mwache afanye kazi, aingize hela. Lengo na madhumuni Wasafi ni hela. Wasafi wote unawaona kadi zao ni hizi.
Bwana Mtonyo.
Kadi ni za Wasafi. Hizi. Nyeusi ya NMB, gold ya CRDB, ndio kadi za Wasafi hizi. Na sio sisi, Platinum. Hizi ukae foleni hizi. Ukae foleni. Bro, system. Achana system bro.